Na namba 2, ERIC OMONDI nilisema ni msherati, na kwa kweli ERIC OMONDI ni msherati. Hakuna siku ERIC OMONDI anakaa one week bila kutoa msichana uchi akiwa. ERIC OMONDI ni wazimu, lakini si wazimu sana. Nimefurahi sana kwa leo. Mambo yote yamefanyikia ERIC OMONDI. Nataka kuambia ERIC OMONDI tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cash bail, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia, OCS akaona huruma, umelia sana kwa cell na wakaona hawataki kushika mtoto. So ERIC OMONDI, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. ERIC OMONDI, wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond. Lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali ya mwisho.
Mbona umekuja kama umechelewa na kama ulikuwa unataka kumtoa?
Ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii bank mahali nilienda mupange watu wasio wanakaa kwa line sana.
Hii ni bank gani?
Hatuwezi sema kwa sababu si vizuri, itakuwa tunakosea.
Chairman, chairman, hizo ni hela ngapi umezibeba hapa?
Hapa tumebeba milioni 1.5. Tulikuwa nafikiri ERIC OMONDI kwa ile makosa amefanya, ataachiliwa na leo cash bail ya 500,000, kesho milioni, yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi.
Chairman, tunaweza ona hiyo milioni.
Ziko. Wewe unaweza enda nazo. Haya, sasa haya, swali ya mwisho.
Chairman, alafu hebu nikuulize, hivi majuzi kumekuwa na hizi stories ambazo ERIC OMONDI anasema, mbona wewe mwenyewe hukukuja kwa demonstration leo?
Sikukuja kwa demonstration kwa sababu number one, mimi ni gospel artist. Na wa gospel music industry tunapigana na ERIC OMONDI kwa sababu ana market usherati. Sasa msherati akikuita, hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui maybe tungekuja kwa hiyo maandamano yake tupate ameweka wale wasichana wake uchi uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa cell. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia, na tumuadvise ERIC OMONDI next time, wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali, kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa, nilikuwa najaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa na serikali. Umenielewa? So ni hivyo.
ERIC OMONDI anasema ati wasanii wamelala. Wewe unasema aje?
Wasanii wamelala kwa sababu ya pia ERIC OMONDI kama comedian amelala. ERIC OMONDI siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya ERIC OMONDI dakika moja mbili amevua nguo, dakika moja mbili ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise ERIC OMONDI should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya ERIC OMONDI alikuchekesha. Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simple Boy anashinda ERIC OMONDI kwa kuchekesha.
Sonko. Sonko wako funny kuliko
Actually, yeah, Sonko amekuwa funny kushinda ERIC OMONDI. Governor amekuwa funny kushinda ERIC OMONDI.
Osongo. Sema Osongo comedy.
Osongo ule Mkisii ule. Ule Osongo ule mdogo ule mtoto.
Ah, huyo si Sonko, huyo ni No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii.
Osongo.
Osongo, Onsongo.
Oh, yeah.
Yes. Haya, swali ya mwisho.
We chairman, lakini hili swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman, unaonaje mziki ya Kenya?
ERIC OMONDI ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu ERIC OMONDI anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia yule mtu ambaye anapigania vitu za kikweli, amekuwa pia na contribute. Hebu niambieni ERIC OMONDI, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda Wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyanga za nje. Mimi sitaki kutaja nchi gani, lakini ERIC OMONDI akipromote music, anapromote ya nchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. ERIC OMONDI anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumwamini kwa sababu mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa, huwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini ERIC OMONDI.
Lakini ERIC OMONDI anawatetea, anataka mkue first priority.
Ana mwizi mwenyewe.
Wasanii wengine wakikuja huku nje, at least waache kupatia opportunity.
Thank you. Kenya najaribu kusema mwenye amekuwa hapiganii muziki wa Kenya. Leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua ERIC OMONDI ni mtu wa makiki. So tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii Kwa ukweli tuna Kenya anasema ni ukweli. Lakini venye anaifanya anataka kufanya kama kiki, lakini ile point ni ya ukweli.
Ringtone ya chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with ERIC OMONDI pale Kiambu, akaniambia because earlier ulikuwa umesema ERIC OMONDI ni MSHERATI. Nilipomwambia hivyo akaniambia wewe umewahi kula bibi wake mmoja wakati kulikuwa na wife material, na akasema wewe ni MALAWA.
Okay, fine. ERIC OMONDI ni rafiki yangu number one. Na number two, ERIC OMONDI nilisema ni MSHERATI, na kwa kweli ERIC OMONDI ni MSHERATI. Hakuna siku ERIC OMONDI anakaa one week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Mliona kama juzi amechukua kama msichana kadogo kanaitwa sijui Miss T.
Miss P.
Oh, Miss T.
Miss P.
P with a pen.
P for Pamela.
P, yeah. P for Pamela. Hallelujah. So ERIC OMONDI kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo wadogo, anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P, amemtumia vibaya Miss P, aeleweki saa hii. So ERIC OMONDI hatuwezi muamini. Kusema yeye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema.
Niseme? Alikuita malaya.
Ah, hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye ako ufalme wa giza, mimi niko kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike. Unajua kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. So ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu, naogopa Yesu na niko salama. Na ERIC OMONDI tunampenda. Kenya anapigania saini ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya. Ni hiyo tu.
Utampea hiyo pesa ama utafanya aje?
Sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga, hataki kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, eti napigwa pigwa na tear gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jaguar hako, Babu Owino hako, akina Sylvanus Osoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini niende kupigwa tear gas na Jaguar anaweza mvutia simu? Ama kwa nini nipigwe tear gas na Babu Owino anaweza mwambia wewe acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni ukweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa, sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri ama. So mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo.
Ni sheria potofu ambazo ziko katika nchi hii. Je, wewe kama chairman ukiwa wakili najua pia umesoma law, utafanyaje kubadilisha hii? Ama hujasoma sheria?
Mimi sijasoma sheria.
Yo guys.
Okay, ya mwisho?
Nataka kushukuru kwanza chairman.
Asante sana.